Ladies and gentlemen, Kenya is a democratic country. But I don't know, it's just for formality. They are just doing it for formality. Hakuna democracy Kenya. So long as umekosoa huyu juu ako na powers, anakuja kupiga wewe direct. Vile naongea hivi, karibu former deputy president awawe. I always say Rigathi Gachagua remains the second deputy president of a republic. That title you cannot remove from him. Hata kama hajui kuvaa ama hajui kufanya nini, hata kama ni black kiasi gani ama afanye nini, he remains the second deputy president of Republic of Kenya. So hata hayo maneno yote zifanywe, bado the history remain the same. But mimi najiuliza, kwa nini kesho huyu anapiga huyu, kesho kutwa wako na huyu, kesho kutwa anakuja anapiga yeye? What for? Ni nini? And we are in a democratic country whereby ukiona kama ile kitu mwenzako anasema kama haiendi na wewe lazima ufanye nini? Ukosoe. Hiyo ndio inaitwa movement. Na hiyo ndio demokrasia. Sasa mimi yale niliona pale kwa matanga, mkufi amekufa, lakini kuna watu wachache wanajaribu kufanya nini? Kuvuruga ili fulani afanye nini? Asiongee. I don't think kama nchi yetu itakuwa hivyo. So particularly hiyo si sitaki kuangalia sana. Ile nataka kuangalia kwa hii video, kwa nini serikali inajaribu kupiga Gachagua direct, and Gachagua mwenyewe pia ndio aliform hiyo serikali. Kwa nini serikali yenye Rigathi Gachagua ameiform mwenyewe inampiga tena? Hiyo ndio nataka tuangalie kwa hii video. And before nianze kusema yale nataka kusema, just subscribe for any breaking news. Ladies and gentlemen, number one reason why this particular government is using goons of the same region to beat former deputy president. One, they fear him. They saw the way Rigathi Gachagua command big crowd in Murang'a, give them fear. Hata wao wamekimbia huko Kisumu. But the ground of Kisumu ni tofauti na vile Rigathi Gachagua amereceiviwa kwao. Number two, government wanashuku na hawalali. Kwa sababu gani? Rigathi Gachagua anajua mambo mengi sana kwa hii serikali. So wanajua obvious atafanya nini? Atatoa. So wanajaribu kumpiga yeye direct ili wafuasi wake wafanye nini? Wakuwe na uoga. Hiyo ndio factor number two inafanya apigwe direct hivyo, kwa sababu amepigwa direct, that is direct punch. Number three, Kenya Kwanza administration wameshaona kwamba Rigathi Gachagua anaenda kuwanyang'anya ma MPs wao wote. Wale MPs wana serve Mount Kenya will be locked out come 2027. So wanajaribu kupea wananchi pressure ili wasione Gachagua ako na powers. Then number four, the reason why wamepiga Rigathi Gachagua kwa matanga is Kimani Ichung'wah anataka kugain powers zake Mount Kenya, lakini sidhani kama kuitafuta na damu hivyo, sidhani kama atawezana nayo, kwa sababu mkiona hiyo video vizuri, kuna mzee amepigwa kichwa hapa. Yeye hata hakuwa anajua kitu yoyote, amehudhuria tu matanga, alisema tu yeye amesikia kitu imempiga kichwa, lakini anashuku ni mawe. So hasa vijana wanapiga magari za kifahari kifahari. It is very wrong. It is very wrong. Tuko na serikali mbaya sana. Hapa Kenya ndio opposition wa Uganda amekuwa abduct na kila kitu iko tu normal. So I don't know whether we are in democratic country or we are just, badala tupige hatua mbele, tunarudi nyuma. But the real thing is Rigathi Gachagua ameumizwa. Wameumiza ye.
Wameumiza yeye kiroho, wameumiza yeye kabisa. Hao goons wamepunch magari za Gachagua direct, direct punch. Mlinzi ameumizwa. So with those few remarks, let me stop from there. But what is happening in our country, we must talk. Uwezi ukagonga kila mtu yote, lazima wengine lazima wabaki wafanye nini? Wakosoe serikali. But with those few remarks, thank you for watching this video.